Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Mungu ametupa neema. Leo tunataka tujifunze mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba silaha za Mungu za kushinda shetani ni hizi. Silaha za Mungu za kumshinda shetani kirahisi ni hizi. Ukitumia silaha hizi, mimi nakupa uhakika rafiki yangu, utastawi, utafanikiwa, utakuwa nyota, giza halitokushinda, utainuka na kuangaza, utakuwa nyota kila mahali. Kama nyota ya Yesu ilivyong'ara upande wa mashariki, watu wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu, na wewe nyota yako ambayo ina ndani yake nyota ya Kristo utastawi. Kwa sababu tulipookolewa tulipewa mwanga, tulipewa nuru na tulipewa damu na mwili wa Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo popote alipo, mafanikio lazima yawepo. Lakini Yesu anapoondoka kwenye maisha yetu tunateketea. Hebu angalia, wakina Petro walipokuwa na Yesu walifanikiwa, wakazidiwa na samaki. Yesu kabla ya kuja kwenye maisha yao walikuwa wanavua usiku kucha bila kupata chochote. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Yesu si tu Mwokozi, bali anakuja kutupa nuru na mafanikio makubwa duniani. Sasa haya mambo, silaha hizi ndo za kimungu zitumie ili umshinde shetani. Kwa hiyo nitakuwa nakupa silaha ya Mungu, alafu silaha ya shetani ni ipi, ili ujue na ufate njia sahihi. Kwa hiyo silaha ya kwanza ya Mungu ni upendo, lakini silaha ya shetani ni chuki. Ya pili, silaha ya Mungu ni baraka, silaha ya shetani ni laana. Ya tatu, silaha ya Mungu ni imani, yani kuwa na uhakika. Silaha ya tatu ya shetani ni hofu na mashaka. Silaha ya nne ya Mungu ni mamlaka ya Roho Mtakatifu, lakini silaha ya shetani ni mamlaka ya roho wachafu, yani majini, mashetani, mapepo, jeshi la pepo wachafu. Lakini tano, silaha ya Mungu ni malaika, lakini silaha ya shetani majini. Silaha ya Yesu ya sita ni nuru. Ndio maana ukisoma Yohana 1:1-6 anakuambia ndani ya hilo nuru ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu ndani ya neno ambaye ni Yesu mwenyewe. Lakini saba, silaha ya Yesu ni ukombozi, silaha ya shetani ni uangamivu. Shetani ni kuchinja, kuiba na kuharibu kama inavyosema Yohana 10:10. Lakini Yesu ni kutupa uzima kisha tuwe na hoteli. Silaha ya nane ya Yesu ni utajiri na heshima vya kudumu, lakini silaha ya shetani utajiri feki na majanga. Ndio maana unashangaa unatoa kafara, baadaye utaanza kuhukumiwa na baadaye utaishia moto wa milele. Tisa ni uzima wa milele Yesu Kristo, maana maandiko yanasema nitawapa uzima kisha muwe nao tele, Yohana 10:10. Lakini silaha ya shetani ni kuchinja, kuiba na kuharibu kama inavyosema Yohana 10:10. Lakini 10, silaha ya Mungu au silaha ya Yesu Kristo ni nira laini na mzigo mwepesi ili upate raha. Lakini silaha ya shetani ni nira ngumu na mzigo mzito ili upate mateso na maumivu. Ndio maana unapomfuata shetani au shetani anapokuvamia, mambo yanaanza kuharibika, hali inakuwa ngumu, mambo yanaanza kufunga, baraka zinaondoka. Kwa hiyo tunapokuwa na Yesu au tukamkimbilia Yesu, tuko salama. Mzigo wake ni laini, lakini mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini, na hapo ndipo tunapata raha. Lakini 11, silaha ya Yesu Kristo ni amani na uhakika, lakini silaha ya shetani ni majuto na kukosa uhakika. Nikiwa na maana gani? Mungu anakuambia Yesu Kristo ndo mfalme wa amani, nami nitawapa amani, nendeni kwa amani. Lakini Yesu Kristo anatuambia silaha ya shetani ni majuto. Utajuta maisha yako yote. Kuna watu leo waliwaua watoto wao, leo wanajuta. Kuna watu leo walizini, leo wanajuta. Kuna watu leo walitoa kafara, walienda kwa waganga kutafuta utajiri na mafanikio, lakini leo wanajuta. Kuna watu waliingia kwenye siasa kwa kutumia nguvu za giza, leo wanajuta. Kuna watu walinunua magari kwa kutoa makafara, lakini leo hawajawahi kufaidi wala kupata amani kwenye maisha yao. Kwa hiyo unapomchagua Yesu utafanikiwa, utakuwa na amani. Lakini unapomchagua shetani, matokeo yake na mwisho wake ni majuto. Lakini 11, unapomchukua Yesu utakuwa na msamaha wa dhambi. Silaha yake ni msamaha. Lakini silaha ya shetani ni kuhukumu. Mtu anayekukosea, anayekuponda jiwe unamponda jiwe, anayekupiga kofi unampiga kofi. Lakini silaha ya Yesu Kristo ni msamaha. Ndio maana akasemaje, anayekupiga kofi mgeuzie na lingine apige, anayekunyang'anya kanzu mpe na joho, anaye Kulazimisha uende naye maili moja, nenda naye mbili. Msamehe kila aliyekukosea, wala usifikirie wala usiwaze mabaya juu yake. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 16, anakuambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Kwa hiyo tunaona kwamba lazima tusamehe. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia msihukumu, msije mkahukumiwa, maana hukumu ile unayomhukumu mtu na wewe ndio hiyo hiyo utahukumiwa. Kwa nini kutazama kibanzi kwenye jicho la mwenzako na wakati kwako kuna boriti? Kwa hiyo tunaona hapo kumbe shetani anatumia hukumu, lakini Yesu Kristo anatumia msamaha. Lakini silaha ya 12 ya Yesu ni uhuru wa fikra na mawazo, lakini shetani ni ngome. Nikiwa na maana gani? Yesu anasema tukiweza kuziteka fikra zetu zikamtii Kristo tutaokolewa. Lakini pia anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, na hadi kuangusha ngome. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20. Lakini shetani anatumia ngome. Yaani Yesu alishatukomboa, lakini anaweza kutengenezea ngome ya mawazo kwamba wewe bado ni mwenye dhambi, wewe bado ni mgonjwa. Kumbe ukianza kukataa ile ngome ndipo unapokuwa huru. Kwa hiyo uhuru wa fikra zako na maamuzi yako kutakufanya utembee na Yesu na neema na ushindi, kuliko kuzidi kujihukumu na wakati umeshaomba rehema, kuliko kuzidi kujihukumu na wakati umeshakombolewa, kuzidi kujihukumu na wakati Yesu alimaliza yote pale Kalvari aliposema yote imekwisha. Lakini 13, silaha ya Yesu ni ushindi wa ulimwengu, lakini silaha ya shetani ni kutawaliwa na ulimwengu. Watu wa Mungu, au ili ushinde duniani, na maana usitafute kwanza utajiri na mafanikio, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote utazidishiwa. Lakini watu wa dunia focus yao ni fedha, utajiri. Kwa hiyo ndio maana wako tayari kuwaua watu ili mradi wapate utajiri, wako tayari kutoa kafara, wako tayari kufanya vitu vichafu ili mradi wapate mafanikio. Lakini wewe mtu wa Mungu, ukitafuta ushindi katika Kristo, Mungu atalazimisha watu wa mataifa wakuletee uvumba manemane, atalazimisha watu wa mataifa wakutajirishe, kwa sababu maandiko yanasema kwamba utajiri wa mtu mwovu ni faida kwa mtu mwenye haki. Kwa hiyo watu wanaofanya mabaya, mwisho wa mwisho fedha zao watakukimbizia wewe. Mwisho wa mwisho wewe utapata utajiri wa mataifa. Ndio maana Yesu mwenyewe kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, waliomletea uvumba manemane tu na dhahabu sio watu wa Mungu, waliomletea ni watu wa mataifa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 60 anakuambia hivi, watu wa mataifa watakuletea uvumba manemane, watakutajirisha kwa lazima, na wasiotaka kukutumikia Mungu atawaangamiza. Watakaokataa kukutajirisha Mungu atawaangamiza. Kwa lazima tufike ile level tujue kwamba tunapoacha kuchepuka, kuacha kumwamini Yesu na kujitoa maisha yetu na kumwamini, tutafanikiwa. Tunapomwamini tunafanikiwa. Tusipomwamini, ndugu, watu wa dunia watazidi kututawala na kutuendesha, na tutazidi kuwa watumwa wao. Na wakati wana wa Israeli wameshatoka Misri muda mrefu na wameshakombolewa kutoka kwenye utumwa. Watu wa Mungu, rafiki yangu, wewe sio tena Misri, wewe tena sio Mwisraeli ambaye unafanya kama mtumwa Misri. Wewe sasa upo kwenye Kanani, nchi ya ahadi, kwa sababu Yesu ameshatulipia gharama. Alipigwa ili tupone, alikuwa maskini ili sisi tutajirike. Ni upendo wa namna gani mtu kutoa mwili wake na uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Sasa sisi watu wa Mungu hauwezi ukatoa kafara ya binadamu wala ya mbuzi wala ya kondoo, kwa sababu kafara ya Yesu ambaye alikuwa ni mtakatifu inatosha. Tunachohitaji sisi ni kubadilika ili kuendana na yeye, ili tupate ushindi katika yeye na kufanikiwa katika yeye. Lakini pia silaha ya 14 ya Mungu ni unaenda kwa kusikia kunakotokana na imani. Imani ni kuwa na uhakika. Lazima unaenda kwa kusikia, sio kwa kuona. Mtu wa Mungu, silaha yako ni kusikia tu. Neno linasemaje? Neno linasema hutokufa bali utaishi. Neno linasemaje? Utafanikiwa na kustawi kila mahali. Neno linasemaje? Neno linasema kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Neno linasemaje? Linasemaje kwamba utafanikiwa kitaifa na kimataifa, utakopesha mataifa. Kwa hiyo neno hilo unapolisikia, ukaliamini, ukalibeba, ukaanza kuliishi, litaleta matokeo. Lakini silaha ya shetani, unatembea kwa kuona. Ndio maana watu wa dunia wao wanachokiangalia, waone matokeo, waone fedha hivi, waone kitu fulani kimepatikana hivi.
Sasa ndio maana yuko tayari auwe mtu ili mradi aone hichi kimepatikana. Lakini wewe mtu wa Mungu ukiamini ukaenda na uhakika halafu ukafanya kitu, kitaleta matokeo makubwa na unaweza kufanikiwa kuliko mtu wa dunia. 15 na 15 ni damu ya Yesu na msalaba wa Yesu na jina la Yesu, ndo ukombozi pekee, ndo kafara pekee, ndo dhabihu pekee. Lakini watu wa dunia ni damu za viumbe na damu za binadamu. Watu wanauawa, makafara yanatolewa, watoto wachanga, walemavu, watu wabaya wanazidi kufanya mabaya kwa jina la Yesu. Naomba wabadilike kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie rafiki yangu, kama bado unatoa kafara, kama bado unaua kondoo, mbuzi, hizo damu ni giza, haziwezi kukusaidia. Ndugu yangu, ipo damu ambayo ni ya Yesu. Badilika rafiki yangu, kumbuka hapa duniani hutoishi milele. Usipobadilika na kuifuata njia ya Mungu, kuna siku utatafuta nuru hutoiona. Usipobadilika dakika hii, kuna wakati utatafuta kufanikiwa hutokuona katika Kristo. Kuna wakati utatafuta injili inayokusema ubadilike hutoipata. Rafiki yangu, kuna wakati tutafika, wanasema, Yesu anasema, yani hata ukisikiliza kuna sehemu mtu anahubiri usiende. Sasa huo wakati unakaribia, unachotakiwa ni kuchukua fursa dakika hii na kuwa na Yesu wako, usimwache. Lakini mwisho kabisa 16, dhabihu na sadaka ndo ya Yesu Kristo, lakini kwa shetani ni kafara na matambiko ya mizimu na giza. Rafiki yangu, haya ninayokufundisha yajue, yaelewe, yafanyie kazi. Maisha yako yako salama ukiwa na Yesu. Maisha yako hayako salama ukiwa hauna Yesu. Unapita njia gani rafiki yangu? Ukiamua leo kubadilika, utakuwa salama. Maisha yako leo unaweza uwe na kiburi cha uzima, lakini haujui siku wala saa, hujui sekunde wala dakika utaondoka. Ukiondoka haujajitakasa, haujampokea Yesu, ni kwenye ziwa la moto. Maumivu ya kule hayafai hata kusimulia. Rafiki yangu, una nafasi dakika hii ya kutamka maneno haya ili usamehewe dhambi zako, uokoke, uanze kumtafuta Yesu maadamu anapatikana. Tuombe sala hii kwa imani. Tamka kwa imani na kubali leo kubadilika kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unihuishe, naomba leo unitoe kwenye kitabu cha hukumu, naomba leo uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kunikomboa. Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa. Asante Bwana Yesu kwa kunihuisha. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Yesu, leo umenitoa mautini kwa jina la Yesu. Umeniweka uzimani kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Leo nimepokea uzima, nimetoka kwenye mauti, sitorudi tena mautini wala gizani. Nitatembea nuruni na uzimani kuanzia leo mpaka milele, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu na katika msalaba wa Yesu na katika nguvu za Roho Mtakatifu, katika upendo wa Mungu Baba, in Jesus mighty name. Amen. Mtu wa Mungu, baada ya sala hiyo fupi, jua sasa umeungana kwenye kizazi cha mafanikio, kwenye kizazi cha nuru, kwenye kizazi cha Bwana wetu Yesu Kristo. Rafiki yangu, hongera sana na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen. Shalom.